Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the Holy Week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Baba, ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Tuongoze Bwana katika safari hii, tuongoze katika pita pita yetu, tuongoze katika njia zetu Jehova. Neema yako iwe pamoja nasi. Tunaombea wale watazamaji wetu popote pale walipo na wale ambao wameungana nasi katika ibada hii, ya kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi, utasikia vilio vyetu na utasikia njia zetu kule tunakoenenda. Baba, tukaende pamoja na wewe. Jina lako litukuzwe Kristo, jina lako liinuliwe Simba wa Yuda. Ninaweka ibada hii mikononi mwako Baba, utubariki na utuonekanie katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Thank you so much. Watazamaji wetu na wale ambaye tuko pamoja katika ibada hii, ningependa nikukaribishe tena katika television yako hiyo, ama kwa simu yako, ama kwa mtandao ukiwa ofisini. Mungu apate kukubariki sana. Jina yangu naitwa Askofu Ratory wa Ratory wa kanisa la The Chosen Christian Church International. Well, today we are reading from the book of Obadiah. Obadia, tunasoma sura ile ya kwanza. Tunasoma katika kitabu cha Obadia sura ile ya kwanza. Mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: maono yake Obadia, ndivyo asemavyo Bwana Mungu juu ya Edomu. Tumepata habari kwa Bwana, na mjumbe ametumwa kati ya mataifa, asema, haya, inukeni ninyi na tuinuke tupigane naye. Tazama, nimekufanya mdogo kati ya mataifa, umedharauliwa sana. Kiburi cha moyo wako kimedanganya wewe ukae katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Ujapopanda juu ya juu kama tai, ijapokuwa kioto chako kimewekwa kati ya nyota, nitashusha kutoka huko. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninaomba ya kwamba neno hili litaleta uzima na litaleta uhai. Nitumie kama chombo niendapo kuhubiri na kuachilia ujumbe wako huu. Mungu, ninakushukuru. Samehe dhambi na makosa. Ondoa laana kwa maisha ya mwanadamu. Inua mtu na usaidie mtu aliye na mahitaji. Pokea sifa na utukufu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Mtu aseme amina. Mungu akubariki sana na naomba ukae. Leo hii Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yako. Na naenda kuhubiri ujumbe unaosema kimbia kiburi uwe rafiki wa Mungu.
JiepusheNaKiburi, Uwe Rafiki wa Mungu. Kwa nini watu wanakuwa na kiburi? Kama watu hawana, watu hunyenyekea. Na saa zingine huwa ninasema ya kwamba shida inaweza kunyenyekeza mtu ama ukosefu. There are people today, if God would remember them and give them what they have been praying for, they will not be where they are. They will not be your friends. They will not come to your house. There are people today, they pretend to be so good, but inside them, there is a hidden evil spirit that if it is exposed today, people would not love to be close to them and or be their neighbors. Pride is evil, and it does not come from God. And that's why today I'm humbling you, asking you to avoid pride, because proud people are the enemies of God. The Bible says that pride comes after fall. If you happen to see yourself on the top and the pride is in you, just remember one thing, that your fall is at the corner. Because once you become proud, the grace of God and the blessings of God and the anointing of God starts slipping away from your premises. You may not know it immediately, or you may not discover it immediately. But as time goes, you will experience some changes in your life, in your marriage, your ministry, and your place of work. Dear brothers and sisters, pride comes after fall. Avoid it and be God's friend, because God has blessed you. He has chosen you among all people so that he may use you until he himself is satisfied that you have done what he sent you out there to do. I have good news to all our viewers and those who are listening to me wherever you are. Avoid pride. Avoid pride. It is an acid, a spiritual acid. Kiburi, na labda hata tunapozungumzia mambo ya kiburi, yawezekana watu wengi hawajaelewa ya kwamba wana kiburi. Kwa sababu wewe unaomba, unaenda kanisani, unatoa zaka, wewe uko karibu na mchungaji, inawezekana ukakosa kuelewa ya kwamba ninachozungumzia mambo ya kiburi. Kiburi kinaweza kuja kwako kwa njia ya pole pole.
lakini inakuja kukua. Kuna kiburi kinaletwa na shetani, na kuna kiburi kinaletwa na achievement. Kuna kiburi kinaletwa na watu, ya kwamba watu wanakuambukiza roho ya kiburi na unasahau ya kwamba hapo pale umefika ni Mungu. Unajua hata mtu kusahau ya kwamba Mungu amemsaidia already, hiyo ni ishara ya kiburi. Unapofika pale unasema ni nguvu zangu, ujue tayari hicho ni kiburi. Unapofika pale ambapo hausikilizi watu, wewe unakaa ukisema ya kwamba wewe unasikilizanga Mungu peke yake. But remember one thing, kabla haujaanza kusikiliza huyo Mungu, kuna watu walikuintroduce kwa huyo Mungu. Kuna watu walikuombea. Kwa hivyo sio wewe katika kusikiliza Mungu ambaye unaweza kuanza leo kulinga ya kwamba wewe unasikilizanga Mungu peke yake. You are wrong. Kwa sababu ungelianza hata ukiwa mdogo. Mungu hutengenezea mwanadamu mwenzake kumuonyesha njia na kumsaidia kule ambapo yupo. Kwa hivyo habari hizi ziliandikiwa Edom, lakini ningependa uweke Kenya pale. Ningependa uweke jina lako pale. Ningependa utoe Edom, uweke wewe mwenyewe ama uweke kampuni yako. Kuna watu leo, nini imekuzuia kwenda kanisani? Ni kwa sababu ni kiburi. Wewe ulikuwa mnyenyekevu sana na ulikuwa unaenenda kanisani kila wakati. Lakini tangia Mungu alipokubariki, sasa wewe unataka Mungu aingie katika ratiba zako. Wewe unapangia Mungu siku ya kwenda ibada na masaa ya kwenda ibada, na wakichelewa wewe unaondoka. Hicho ndicho tunaita kiburi. Laiti ungekumbuka ya kwamba siku zile ulikuwa unashinda kanisani, ukiomba, ukinyenyekea, ibada haungekosa. Ni nini iliyekuvutia? Lakini Mungu amekubariki, Mungu amekukumbuka, Mungu amekutunukia neema, na hiyo neema unaifanyia kazi mbaya. Hiyo ndiyo inaitwa Edom. Biblia inasema Obadia akapata ujumbe, na mimi nimepata ujumbe kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Kenya, kwa ajili ya Afrika. Watu wamepungua tamaa ya kwenda kanisani tangia wakati ule wa corona, kwa sababu walizoea kukaa manyumbani mwao. Waliona wanaweza ishi bila kwenda kanisani. Waliona wanaweza ishi bila kutoa tithe. Waliona wanaweza ishi bila kutoa sadaka. Waliona wanaweza ishi bila kwenda kwa ibada za nyumba kwa nyumba. Nasema ya kwamba yawezekana hilo ilikuwa jaribio la kwanza. La pili hautaepuka, kwa sababu tayari utakuwa umenaswa na kile kilichofanya ukaepuka jaribu la kwanza, hautaepuka la pili. Leo hii kukatokelezea ugonjwa mwingine wa kufagia watu. Trust my word, watu wa kanisani ndio watakufa wengi kuliko watu wa dunia, kwa sababu watu wamekunywa roho ya dhambi na wameingiwa kiburi. Hata mchungaji akawaita kwa ibada, they don't care.
Hata mchungaji akawaonya, they don't care. Wanasema makanisa ni mengi. Makanisa ni mengi, lakini Mungu ni mmoja. Walimu ni wengi, lakini Baba ni mmoja. Kwa hivyo wewe umetegwa. Samsoni alikuwa mtu mwenye nguvu ambaye Mungu alimtumia na alitumika miaka mingi. Kafika pale akaingiwa kiburi. Angeingia kwa nyumba ya kahaba na atoke aende afanye miujiza. Mungu anamwangalia anasema sawa, lakini jaribu lililokuja la mwisho Samsoni hakuliepuka kwa sababu alionyesha Mungu dharau. Ninaongea na Wakenya wenzangu, naongea na Waafrika wenzangu, tumrudieni Mungu kwa sababu kiburi kitafanya uishe. Na wengine hata wana kiburi na hawana kitu chochote. Wengine hata ni maskini tu, lakini wana kiburi tu cha kuzaliwa. Na hata wewe utafagiliwa kwa sababu kiburi ni adui wa Mungu aliye hai. Ningekuuliza leo, ni nini hii ambaye unaona imekuweka kuwa sawa na Mungu? Kuna mtu anaitwa Nebukadreza katika Biblia. Sijui kama unajua, kuna siku Mungu alibadilisha mwanadamu akaanza kula nyasi kama mnyama pori. Mtu ambaye Mungu alimpenda. Let nobody lie to you that God cannot destroy a nation, that God cannot destroy a people, that God cannot destroy businesses, that God cannot destroy a country. He can, but he has given you a grace period if you can just repent and go back to Jehovah your God. Pride, kiburi ni kibaya. Kuna watu leo, wale wasomi wa Biblia mnaelewa vizuri sana. Ninaanza tu kwa muhtasari kukuambia, nyenyekea, Mungu akuinue. Mungu ana watu wengi. Wewe labda ni mdogo katikati ya wale watu. Leo hii ukaacha kazi ya Mungu, Mungu atainua mtu mwingine. Si ya kwamba ukiacha wewe itakufa. No. Mungu atainua mtu mwingine. Leo hii ukaingia kwenye dhambi, ukaacha kuhubiri, Mungu atainua mtu mwingine. Ana watu. And I have come to learn that God does not give his own, apeanangi kitu chake permanent kwa mtu. He's just giving you for some time to serve him your way so that people may know. Mungu siku moja atakitoa apeane mtu mwingine. Kwa hivyo kabla hajatoa hapo nyumbani, naongea na wewe kwa sababu kuna watu leo hawana kiburi, wamemkataa Mungu. Nasikiliza vile Biblia inasema, maneno yake Obadia, ndivyo asemavyo Bwana Mungu juu ya Edomu. Haya sio maneno ya Obadia, lakini ni Mungu anazungumza juu ya Kamau, juu ya Njoroge, juu ya Katana, juu ya Onyango, juu ya Kowech, juu ya Peter, juu ya John, juu ya Jeremiah. Mungu anaongea anasema, tumepata habari kwenu na mjumbe ametumwa kati ya mataifa akisema, haya inukeni nyinyi na tuinuke tupigane naye. Anasema tumepata habari. Habari gani wamepata? Ya kiburi.
Na anasema tuinuke, tupigane nayo, kwa sababu sio habari njema. Obadia analeta habari Edomu, analeta habari kwa watu ambao walimkataa Mungu, watu wamemkejeli Kristo, wamekataa, wametumia their beautiness kufanya ukahaba, wametumia their position kunyanyasa wanyonge, wametumia ofisi zao kuwa ni dampo la dhambi, wametumia vile vitu ambavyo Mungu amewapa kumkosea Mungu. Na habari hizi zinakuja, akasema inukeni mupigane na hii roho. Ninaomba watu wainuke wapigane na roho ya kiburi. Wewe ambao unayonisikiliza ukiwa katika nyumba yako, kwa nini uliacha kanisa ukaingia ukahaba? Nini iliyofanya? Kiburi, kwa sababu haukutaka kurekebishwa. Ile siku wa mama wa kanisa walikuita wakakurekebisha, ukakimbia, ukasema unajua sana. Ujuaji wako umekuelekeza kwa baa, ujuaji wako umekuelekeza kwa matatizo, na kwa sababu ya hiyo kifo kiko njiani. Biblia inasema inukeni tupigane na hii roho. Kuna watu wanastahili wainuke, kwa sababu wakati Mungu analipokupa elimu, wewe umekuwa na kiburi, hata watu ambao waliokusaidia hutaki kuwasikiliza, hutaki kuongea na wao. Can you imagine you are going in your village, wali ambapo hata watu hawaelewi Kiswahili, and you are trying to talk to them in English. What do you mean? Have you worked with a translator? Mtu ambaye anaenda kutafsiri? Ni kiburi tu ya kuwaonyesha kwamba watu wajue ya kwamba umetoka Uingereza, umetoka Amerika. Who cares? Wale watu ambao mliwawacha bado wapo, na msipochunga hii roho inaua watu na inamaliza watu. Na ndio maana unakuta vijana wamepungua, vijana wamepungua, wazee wamekuwa wengi, kwa sababu vijana wengi wameingiwa kiburi, hawataki kuambiwa, hawaambiliki, wanajua sana. Wacha nikusaidie, teremuka chini, Mungu apate kukusaidia. Obadia anasema ya kwamba shuka tupigane na hii roho. Akisema haya, inukeni ninyi tuinuke juu tupigane nayo. Tazama, nimekufanya mdogo kati ya mataifa. Yaani watu hawa Mungu alikuwa amewainua, but because of pride wakazushwa, wakadunishwa, wakafanywa wadogo juu ya mataifa, ya kwamba Mungu akitaka kukumaliza, ndiyo alikupa uwezo, he anointed you, he gave you the power to cast out demons from people, but a time is coming God will reduce you. Mungu atakupunguza kuwa mdogo kiasi ya kwamba mapepo uliyeyapiga yatakupiga wewe. Ninakuja na onyo siku ya leo kwa yule ambaye anayonitazama popote pale ulipo, pigana na roho ya kiburi. Na Mungu anasema ya kwamba toka huko uje tupigane na roho ya kiburi. Unaweza kuwa una kiburi tu ya kwamba sasa usikilizi watu, ya kwamba huambiwi kwa sababu unaona uko sawa. Watu wamekuambia wewe binti ya kwamba huu urembo hunyauka. Kuna miaka wewe unasema hapana, umejaribu. Kuna kipindi utajaribu kuweka mafuta hayatashika hiyo uso wako, maana Mungu atasema ni miaka yako ya retirement. Huo weupe wako utaisha, weusi wako utaisha. Kuna watu walikuwa weupe pe, sasa hivi ni weusi, kwa sababu kuna miaka utateremuka.
Kwa hivyo unapoambia watu, unapoambiwa kitu, sikiliza watu na usikilize Mungu, kwa sababu Mungu anasema telemuka utupigane na hilo roho ya kiburi. Obadia akaona hii roho Edom, na mimi ninaiona Kenya, na mimi naiona kwa vijana, na mimi naiona kwa wazee, na mimi naiona kwa walimu, na mimi naiona kwa maprofesa. Leo ninaiona kwa watu ambao wameolewa, na naiona kwa vijana. Biblia inasema shuka, shuka upigane na hii roho, kwa sababu hii roho ina madhara yake, itakumaliza. Mungu atakudunisha, Mungu atakudunisha. Na Biblia inasema umedharauliwa sana. Unajua kiburi kikuinua sana, wakati wa mwanguko wako watu wataanza kukudharau. Watakuwa wanasema huyu wakati alikuwa nayo alikuwa salamii watu, huyu wakati alienda kusoma aliporudi hakusalamiaga watu, tulikuwa tunamsalamia anatufungia vioo. Lakini leo Biblia inasema inuka. Ninaongea na wewe hapo nyumbani, inuka, wacha kiburi, sikiliza watu, sikiliza maonyo. Hata saa zingine jifanye kuwa mjinga ili ukapate kuelimishwa. Haujajua mambo mengi, mengi ni yale ambaye usiyeyajua. Obadia anaendelea anasema mstari wa 3 ya kwamba kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Kuna watu wamedanganyika, kuna watu wamefika pale juu, they think they cannot come down, kwa sababu kiburi huwa kinadanganya mtu. Child of God, epuka kiburi, uwe rafiki wa Mungu. Kiburi kinadanganya watu sana. Watu walio na kiburi huwa wanasema ya kwamba they know everything, wanajua. Acha ukipata mtumishi wa Mungu aliye na kiburi akizungumzia kanisa lake, anawaambiaga hakuna kanisa lingine dunia mzima kama lake. Yeye he knows everything. Hawezi kukaa chini ya mtu asikilize hata mwingine akihubiri. Yeye anataka kule anakoenenda awe ni ya kwamba yeye ndio anahubiri. Kitu ambacho hahusiki, hawezi hudhuria na hawezi kukaa ndani. Hicho ni kiburi. You are not the best. God has the best. You are just good, but God has the best in his store. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Wakati unapofikia pale unasema you are now the shining star, you are lying to yourself. Ukianza kuona ya kwamba ni nguvu zako zimefanya, you are lying to yourself. Wakati unapoona ya kwamba kiburi na kudanganyi na kuambia kwamba you have done too much. No, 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 no. Hakuna mtu ameomba too much. Hakuna mtu ametoa too much. Hakuna mtu amekuwa mtakatifu too much. Hakuna mtu ameenda kanisani too much. Lakini kiburi, Biblia inasema kimekudanganya. Kuna watu wamedanganyika, wanasema nimeimba sana, wacha wengine pia waimbe. Nimesaidia huyo pastor sana, wacha wengine pia wakusaidie. Don't you think ya kwamba hata katika ile hali ya kusimama tu na ile kazi ndio ilikuwa inafanya kazi yako inaendelea? Kwa sababu Mungu, God will always give you because you are a giver. You have an outlet. God cannot empty you so long as you have an outlet. Ile kitu ambacho kilichofanya kazi yako ikiendelea, ukikiacha kazi yako haitaendelea. Kile kilichokuwa kinafanya huduma yako inaendelea, ukikiacha haitaendelea. You must have an outlet in your life. You must have an outlet in your ministry. You must have an outlet in your business. Kuna watu wamekosea leo hii.
They are blaming the devil, they are blaming the government, they are blaming the president, they are blaming the chamas, they are blaming the bank. But the problem is not there. The problem is that uliingiwa kiburi kikakudanganya ukaacha kile kitu ambacho kilisababisha ukainuka. Kama umedandia kwa kitu na umekishikilia, kimekuzuia kuanguka, ukikiachilia tu utateremuka na utaanguka. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kiburi chenu kimewadanganya. Naongea na wewe ukiwa hapo nyumbani, naongea na wewe ukiwa hapo shuleni, naongea na wewe ukiwa hapo kazini, naongea na wewe ukiwa hapo kwa ofisi ya serikali. Najua kuna watu hata wakiwa ofisini ya serikali wanaona sasa yani ndio miungu. Yeah, they can do anything. They think they are there forever. No, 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 you are not forever. You are not there forever, my brother. You are not in that office forever. You are not. You are not. Iko siku utatoka na iko siku utasahau. Kuna watu walikuwa mbele yako kuliko wewe na walionekana ni wako permanent, kwa sababu wangefanya kazi from Monday to Monday, wangefanya odd hours. They were so arrogant, hawangeweza kusaidia mtu, mpaka watu wanasema barua yako imeenda kwa mtu fulani. Oh, wewe umeisha. But right now they have retired, they are at home, they are crying. Hakuna mtu anataka kuwasaidia. Hata mtu ambaye angemnunulia hata tu dawa ya pressure, akimwona anasema huyu alikuja akafunga duka yangu, huyu siku moja alinipelekanga mbio, alinibeba kwa ile gari yao akaninyanyasa. Now that he has retired, ameanza kula matunda. Kuna wakati utakosa watu wa kukusaidia because when you are in the position ulikuwa na kiburi, haukutaka kusaidia watu, maana ulijua uliwekwa hapo kwa sababu wewe ni dadake mkubwa, ama wewe kabila yako sasa ndio inatawala. Hapana, listen to me, nothing is permanent. One day utatoka hapo. Kwa hivyo unastahili ukae na unyenyekevu wa kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, nanyenyekea. Vile unavyoendelea kuinuliwa, nyenyekea mwanangu. Hizi siku ni fupi hapa duniani. Obadia anaambia Edomu, shuka tupigane na hii roho. Nami nasema shuka tupigane na hii roho. Kwa hiyo ni kitu gani kimekufanya wewe hata watu waliokusaidia huwezi kuwasalimia, huwezi hata kuwakumbuka? Wewe ndio unawapasua, wewe ndio unaongea vibaya. Kwa nini haukuongea vibaya wakati walikuwa nakusaidia? Waache huo msaada before. Kiburi kinadanganya. Edomu anasema shuka. Kuna watu wanastahili washuke leo. Kuna watu umefungia watu nyumba, mlango wa nyumba yako, kuna siku utawahitaji. Kiburi kinadanganya. Na Biblia inasema pale mstari wa 4 inasema nitakushusha kutoka huko. Huyo ni Mungu. Mungu huzusha watu wa kiburi. Leviticus anasema nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu. Huyo ni Mungu anasema nitakivunja. Job chapter 35 verse 12. Watu wa kiburi hulia na hawapati msaada. Wakati grafu yako inaposhuka utalia na utasaidika. Kwa hivyo, child of God, calm down. Epukana na kiburi. Job chapter 40 verse 12. Mungu anasema nitawazusha watu wa kiburi.
Psalm 12 verse 3. Mungu bado anasema atawakataa watu wenye kiburi. Na nimekuambia wakati watu hawana ni wazuri sana. Kiburi kinaweza ingia kwa maisha ya mtu kwa sababu ya mafanikio. Umefanikiwa, umesaidiwa, umetoka kwa mtego. Now you think you are everything. No. I'm reminding you one thing. Kumbuka mtu anaitwa Nebukadnezar. Na ukumbuke mtu anaitwa Farao. Walimalizia wapi? Somo la utakatifu na somo la imani linaambatana na unyenyekevu na utu wema. Tuwepo watu wema, watu wa kutenda mema na kunyenyekea kwa Mungu. Kwa sababu kiburi, Biblia inasema nitakushusha. Kuna watu, you are not too far for God to reach you. Na hujajificha kiasi ya kwamba Mungu hawezi kukufikia. Haujabarikiwa sana kiasi ya kwamba Mungu hawezi kukufikia. Ndugu zetu walijenga makanisa mazuri sana nchi za magharibi. Saa hizi hizo makanisa hazina watu. Sasa walionyesha watu Mungu, watu wakashika Mungu, Mungu akawabariki, wakasahau Mungu. Angalia vile walivyofagiliwa na corona. Mimi nakwambia hapo nyumbani, corona ya pili ikija hautazashwa. Kwa sababu wewe unaona ulikuwa unajificha, saa zingine unaenda kwa ibada. Saa hii ibada imefunguliwa, hauna time. But wakati ule ungepiga simu, "Daddy, tutajificha wapi? Tunaombea wapi leo? Ni neno gani uko nalo kwa ajili yetu?" But now corona is no longer, no more. You don't pray. You are free to do what you want. Nasema hivi, Mungu anasema ya kwamba nitakushusha. Haya sio maneno yangu. Mungu ameniambia nikuonye hapo kwa TV. Siku moja utaamuka hauna kile uko nacho. Kimbilia Mungu. Wacha kiburi. Kiburi ndiyo mbinu ya shetani anatumia kumaliza watu. Hawa watu walikuwa juu sana mpaka wanakuwa describes kama tai, ya kwamba wamejenga viota vyao juu, wako juu sana, but the word of God reached them. Na Mungu anawaambia kwamba nitawashusha, na usiombee kushushwa, ukutane na watu uliowacha pale chini, watakumaliza. Simama kwa miguu yako, na hata wewe ambaye uko hapo kwa nyumba yako, simama tu wherever you are. I want you to pray to God. Mwambie Mungu, ua roho ya kiburi ndani ya maisha yangu. Mwambie Baba, usinishushe. Niko na maadui wengi hapo chini, kuliko marafiki. Inua sauti yako, mlilie Bwana. Mwambie Bwana niko hapa. Hapo nyumbani mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nipiganie. Mwambie Bwana nashuka ili wewe uinuliwe. Ninashuka Jehova ili wewe uinuliwe. Baba unisaidie nisiwahi ingiwa na roho ya kiburi, roho ya kufika pali na kujiona ya kwamba ninafaa kuliko watu wengine, roho ya kusema ya kwamba I have achieved a lot, I cannot be poor, roho ya kusema ya kwamba bila Mungu ninaweza endelea. Baba, vunja kiburi. Kuna watu ninaona wanaingia kwa msitu, kuna watu wanaingia kwa shimo, kuna watu wanajitia kitanzi because they have not remembered where you took them from. Father, have mercy. I'm praying for this nation. I'm praying for this land, oh God. Baba, naombea watoto wa nchi hii, naweka mikononi mwako. Tuliitwa Wakristo, tuliitwa nchi inayotii Mungu, lakini sasa angalia Sodoma na Gomora, hiyo roho imetupwa katika taifa hili. Tunaomba msamaha kwa ajili ya kanisa, tunaomba msamaha kwa ajili ya taifa hili Bwana. Kama kuna watu tuliokukosea, tunaomba Bwana utusamehe. Jehova, wainue watumishi wako ambao wananyenyekea na wanakumbuka kule ulikowatoa. Baba, ninaomba neema. Oh, nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti na kuabudu. Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti na kuabudu. Baba, toa napiga magoti. Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti na kuabudu. Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti. Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti na kuabudu. Nikikumbuka toa magoti. Nikikumbuka ulivyoniokoa napiga magoti na kuabudu. Baba, toa magoti. Nikikumbuka ulivyoniponya napiga magoti na kuabudu. Nikikumbuka niponya na magoti na kikumbuka ulivyoniponya napiga magoti na kuabudu. Baba, toa na magoti. Nikikumbuka ulivyoniinua napiga magoti na kuabudu. Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti. Napiga magoti yangu abudu, napiga magoti na unapiga magoti Baba, abudu na magoti na kuabudu. Napiga magoti yangu na kuabudu, napiga magoti na kuabudu. Unapiga magoti yangu abudu, napiga magoti na kuabudu. Unapiga magoti Yesu, Budu napiga magoti na budu, napiga magoti yangu, budu napiga magoti na napiga magoti Baba, budu napiga magoti na nikikumbuka ulivyonilinda napiga magoti na kuabudu nikikumbuka. Oh,
Ulikonitoa napiga magoti na kuabudu.
nikikumbuka ulivyoniokoa napiga magoti na kuabudu Baba.
Ulikonitoa napiga magoti
Oh, napiga. Nikikumbuka ulivyoniponya napiga magoti na kuabudu na kumbuka uliponya magoti na kuabudu.
ulikonitoa napiga magoti
Nikikumbuka ulivyoniinua napiga magoti na kuabudu Baba.
ulikonitoa napiga magoti na kuabudu.
Baba, unapiga magoti yangu,
Kuabudu napiga
imba nikipiga magoti,
napiga magoti
unapiga magoti yangu, unapiga, napiga, unapiga magoti Baba, napiga magoti, sema napiga magoti leo, tunapiga magoti na ye, napiga magoti Baba, oh, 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 napiga magoti Yesu, uramakanda la mama, ye napiga magoti Baba, tunapiga magoti na ye napiga magoti yangu.
kuabudu, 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 napiga magoti kuabudu, napiga kuabudu, kuabudu, napiga magoti
Oh, mwambie Bwana ni asante. Kumbuka vile alivyokufanya, vile alivyokuokoa, vile alivyokusaidia. Piga magoti mwambie Bwana asante kwa sababu ulinitoa mbali, umeniponya Bwana, uliniokoa, ulinisaidia, ulinisamehe dhambi na makosa, uliondoa laana ndani ya maisha yangu Jehova. Napiga magoti na kuinua, napiga magoti na nyenyekea Jehova. Sifa na utukufu zikakurudie. Tunapoangalia kule ulikotoa taifa hili Baba, tunasema lisamehe tena, lisaidie Jehova. Baba, tunaombea vijana, tunaweka mikononi mwako Baba, wakumbuke kule walikozaliwa, wakumbuke walizaliwa peke yake, wakumbuke walizaliwa wawili peke yao, wakumbuke walizaliwa watatu peke yao, akumbuke ya kwamba ndio mtoto peke yake katika boma ile, asiharibike Jehova. Oh, mzazi akapoteza kizazi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, inua kanisa, inua huduma hii, inua kanisa hili Jehova. Oh, naomba Bwana umsaidie mtumishi wako pale ambapo yupo. Baba, bariki, bariki nyumba hiyo katika jina la Yesu. Mupe watu watakayosimama na yeye, walipe mabili ambaye Baba ako naye kwa jina la Yesu. Usiliache kanisa yako, usiache nyumba yako Jehova. Tetea Bwana, tetea ndoa hii, tetea huduma hii kwa jina la Yesu. Kuna mtu anakuhitaji, amesimama na huduma wakati anafanya harusi, hana watu wa kusimama naye. Wakati wa shida zake hakuna mtu wa kusimama naye. Baba, asingiwe kiburi, bali akunyenyekee na kusubiri ili Mungu wa amani ukutane na mahitaji yake. Ninanena baraka, ninanena baraka, ninanena baraka. Mungu akukumbuke, Mungu akupiganie, Mungu awe pamoja nawe, Mungu akushindanie. Baba, ni asante. Libariki kanisa lako, bariki wale wanaonitazama. Oh, ninawaombea, Mungu akusaidie Uko mbali, lakini neno la Mungu limekufikia. Umejificha, lakini neno la Mungu ndio hilo limebisha kwa roho yako. Oh, umetoroka, lakini neno la Mungu limekuja katika mlango wako. Oh, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, na usione haya kurudi kwa baba yako, usione haya kurudi kwa nyumba yako, usione haya kurudi kwa kanisa lako, usione haya kurudi kwa nchi yako, kwa sababu hapo ndipo chanzo cha baraka zako. Ninakunena baraka. Mungu amesema rudi kwa watoto wako, rudi kwa watoto wako, watoto wako wanateseka, rudi kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Navunja roho ya kiburi, navunja roho ya mauti katika jina la Yesu. Mungu akusafishie anga ili ufike kule unataka kwenda kwa jina la Yesu. Wanaotafuta wazazi wao, Mungu awakumbushe, Mungu awafungulie, mukajue pali baba yako yupo, mama yako yupo, akunene baraka kwa jina la Yesu. Ninanena baraka, ninanena baraka. Sadaka yako ikubalike, zaka zako zikubalike. Hutaitwa aliyepotea, hautaitwa aliyekataliwa, hautaitwa aliyekataliwa, bali utaitwa aliyebarikiwa katika jina la Yesu. Ninanena baraka, ninanena baraka juu yako. Mungu akubariki. Baba wa mbinguni, ninanena mazuri kwa anga hii. Kuna watu leo wameomba msamaha. Jehova, kutana na wao. Jehova, inua maisha yao. Jehova, kuregesha kazi ya mikono yao, wakakuone kule wanakoenenda. Hawako mbali, lakini unaweza kuwafikia. Mungu akubariki, Mungu akuinue, na Mungu akuonekanie na kunena mema na kunena baraka za Baba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Tumeomba na hata kuamini. Amen. In Jesus' name we pray.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu